Katika mwaka wa fedha 2022/23 TARURA wilaya ya Mbinga ilipata fedha za matengenezo ya barabara ya haraka wastani wa shilingi bilioni 1 milioni 672, ambazo fedha hizo zinahudumia jumla ya kilomita 25.9, zikijenga barabara kwa kiwango cha lami kilomita 1, zikijenga mitaro kilomita 5, lakini pia fedha hizo zinajenga madaraja 4. Katika barabara ya Mapera Mikalanga Ilela pamoja na Mitawa Ilela ambazo ndizo zimetembelewa, tulikuwa ni matengenezo ya haraka ambapo jumla shilingi milioni 672,430,000 zitatumika katika mradi huo, ambao mpaka sasa utekelezaji wa mradi huo uko kwenye 70%, ambapo madaraja yote manne yamekwisha kujengwa na hatua inayofuata sasa ni utanuzi wa barabara pamoja na kuchonga barabara na ujenzi wa mifereji pamoja na kuweka kifusi wastani wa kilomita 3.5. Kipekee nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha katika wilaya ya Mbinga katika vyanzo mbalimbali kuanzia matengenezo ya kawaida, tozo pamoja na jimbo, lakini pia kipekee katika fedha za matengenezo ya haraka ambazo zinaleta tija, lakini pia zinaenda kuleta matokeo makubwa katika maeneo ya Kindimba chini na Mkongotingisa, ambapo hiyo barabara ilikuwa na kilomita 20 na ilikuwa haipitiki kabisa katika kipindi cha mvua. Kadhalika katika barabara ya Mapera Mikalanga Ilela ambayo ina kilomita 13.9 ambayo pia ilikuwa haipitiki katika kipindi cha mvua. Lakini kwa usikivu na kwa unyenyekevu kabisa tumepata fedha hizo na mpaka sasa miradi hiyo iko wastani wa 60% ya utekelezaji, ikiwa ni juhudi ya serikali ya awamu ya sita ya kuzifungua yale maeneo ambayo yana uzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo na biashara. Ukiangalia upande wa Kindimba chini wanazalisha sana maharage na wanayapeleka Mkongotingisa na Rwanda pamoja na Songea kwa ujumla. Lakini pia kwa wenzetu wa Mapera kule Mikaranga pamoja na Ilela, wao wana uzalishaji wazuri sana wa mahindi pamoja na kahawa. Lakini soko kubwa wanalitegemea Mbinga mjini pamoja na Songea. Kwa kufunguliwa barabara hizo zitawarahisishia sana shughuli za kilimo, lakini pia upelekaji wa pembejeo katika mashamba yao.
Kwa kweli hii daraja ilikuwa na changamoto sana, kwa sababu hapa kati kuna sekondari ya Kikodi, Lukima, wanafunzi wa bondeli lote wanategemea hiyo sekondari kuisoma. Kwa hivi kifuko hapo kulikuwa na changamoto sana, na kuna shule jirani hapa ya Kambarage, kuna wanafunzi wanatoka Mikalanga wanasoma hapa. Kwa hivi ilibidi wazazi waje hapa kuwavusha wale watoto, na wakati mwingine ilibidi wakose masomo kutokana na hii daraja hii. Kwa hivi tunaishukuru serikali kwa kujenga hii daraja. Naona mambo yatakuwa si mabaya sana, watoto watavuka vizuri na watu waliokuwa wanatumia hiki kivuko watavuka vizuri bila wasiwasi, kwa sababu pikipiki zilikuja hapa zilikuwa zingine zinarudi, pengine umebeba mgonjwa, unatumia mzunguko njia ya Kitesa. Kwa hivyo kwa kweli kulikuwa na changamoto kubwa sana ya hii daraja. Tunashukuru sana serikali kwa kuchukua nani ya kujenga hii daraja.
Nipende kushukuru tu serikali yetu kwa ujumla kwa kuchukua hatua ya kujenga madaraja, kwa sababu zile changamoto tulizokuwa tunazipitia zitakuwa zimeepukika zote.
Baada ya kutengeneza hilo daraja tunashukuru sasa Mungu amesaidia, serikali imetuangalia na kutuona. Tunashukuru watoto wetu wanaenda vizuri shuleni na tunaamini tutarudi vizuri. Hata kwenye upande wa kwenda safarini, magari yalikuwa yapiti hapa ndani ya mwezi kama mmoja hivi, tulikuwa hatusafiri. Tunashukuru sasa hali kama hii inaendelea, tutasafiri na hivyo hivyo.